Habari wapendwa wangu na karibuni sana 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 katika channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na kama ambavyo mnafahamu, kwenye hii channel huwa tunaongelea masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo, tunapeana maarifa, tunazungumzia maisha kwa ujumla, mafanikio, maendeleo, na pale ambapo kunakuwa kuna fursa ambayo tunaona kwamba mtu akiifanyia kazi inaweza kumsaidia kupata mafanikio kwenye maisha yake, basi huwa tunashare ili kwa pamoja tuweze kusonga mbele na tuweze kupata mafanikio kwenye maisha. Kwa hivyo nakukaribisha sana sana katika video ya leo, na kama ni mara yako ya kwanza basi karibu, na kama wewe unatizama tena kwa mara nyingine ni kushukuru sana kwa kuendelea kupata maarifa mbalimbali ambayo ninaendelea kushare. So bila kupoteza wasaa, leo nataka kuongelea marafiki ambao wanakurudisha nyuma kimaendeleo kwenye maisha yako. Ni kawaida kwamba lazima tutakuwa tuna marafiki. Kuna wale ambao tunawachukulia ni marafiki lakini si marafiki, na kuna wale ambao tunawachukulia ni marafiki lakini kweli ni marafiki. Kuna wale ambao tunawapa uzito mkubwa sana kwenye maisha yetu lakini wao hawatupi uzito kama ambavyo sisi tunawapa au kama ambavyo tunastahili. Kwa hiyo kwa ujumla leo tutaongelea mambo yanayohusiana na marafiki ambao wanarudisha nyuma maendeleo ya watu. Sasa utamtambua vipi kwamba huu ni rafiki ambaye ananirudisha nyuma? Na ni rahisi sana, unajua, katika urafiki kujisahau na kuona, yani unajua mtu unakuwa umempa thamani kubwa sana, kumbe hata ile thamani hakustahili wewe umpe ya kiwango hicho. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukapuuzia mambo madogo madogo lakini ambayo ni ya msingi na ambayo kupitia huyo rafiki yako badala ya kusaidiana kupata mafanikio kwenye maisha, unajikuta wewe anakurudisha nyuma taratibu mpaka utakapokuja kumshtukia kwamba huu rafiki si rafiki mwema, si rafiki anayenifaa. Unajikuta tayari kuna mambo ambayo umeshaathirika nayo. Sasa utamtambua vipi rafiki ambaye anarudisha nyuma maendeleo yako? Kwanza kuna wale marafiki ambao ni wanafiki. Yaani yeye yuko pale kwako kwa urafiki, anakuaminisha kwamba ni rafiki yako, lakini undani wake, moyoni mwake hakuchukulii wewe kama rafiki yake. Kwa hiyo mambo ambayo mngepasa kuweza kushirikiana kama marafiki, mambo ya maana ya maendeleo, utajikuta mtu kama huyu hawezi kushirikiana na wewe. Yuko radhi ashirikiane na watu wengine, yuko radhi afanye mambo hayo na watu wengine, lakini sio na wewe ambaye wewe umempa thamani na kumchukulia kwamba ni rafiki yako. Kwa hiyo akija kwako anakuwa mwema, lakini akiondoka kwako anakuwa ni mtu mbaya. Ni mtu ambaye pia anaweza akakuzungumzia mambo mabaya kwa watu wengine, lakini kwako akakuonyesha kwamba ni mwema. Sasa huo ndio unafiki wenyewe. Kwa hiyo ukishaanza kugundua dalili za namna hiyo, jua kwamba urafiki wa aina hiyo hauwezi kuwafikisha katika maendeleo ambayo wewe unatarajia muweze kufikishana. Na at the end of the day kuna haja gani ya kuwa na urafiki ambao hampelekani kwenye mambo ya maana na mambo ya maendeleo? Sidhani kama kunakuwa kuna haja. Kwa hiyo urafiki unatakiwa uwe umesimama katika mambo ambayo ni mema, umesimama katika mambo ambayo ni ya kutakiana heri, umesimama katika mambo ambayo ni ya kusaidiana katika maisha na kadhalika. Kwa hiyo unapokuwa na rafiki ambaye ni mnafiki, maana yake ni kwamba hana upendo wa kweli ndani yake juu yako, na kwa ujumla hana nia njema na wewe. Kwa hiyo utaanza kuziona dalili hizo. Ni vyema tukawachunguza sana marafiki zetu, maana tunashare mambo yetu mengi nao, tunawaamini, tunawathamini na tunawasogeza karibu sana na maisha yetu. Kwa kama hivyo ndivyo, basi lazima kuwa makini sana. So ukiona rafiki ambaye ni mnafiki, jua huyu ni rafiki ambaye hawezi kukupeleka kwenye maendeleo. Lakini kuna wale marafiki ambao hataki ufanikiwe.
Kwa ufupi, hataki ufanikiwe. Yaani yeye kwa nje atajionyesha kana kwamba mko pamoja, mnashirikiana vizuri, lakini amini itakapokuja fursa ambayo anajua kabisa hii rafiki yangu nikimshirikisha atapata mafanikio, hakushirikishi. Huyo ni rafiki ambaye amejificha, lakini ndani yake hataki ufanikiwe. Unajua kuna wale marafiki ambao yani anataka kama ni kufanikiwa afanikiwe yeye tu. Yaani ni mshindani, anashindana na wewe, ila wewe hujui kama anashindana na wewe. Kwa hiyo anataka kama ni mafanikio afanikiwe yeye. Wewe mkikutana kama ni malalamiko, wewe unalalamika tu, shida, matatizo hivi, na atakushauri vizuri sana juu ya matatizo yako na shida zako. Lakini sasa inapoibuka kwamba kuna fursa, inapoibuka kwamba kuna jambo, rafiki yangu hili liko wazi kabisa, alipaswa anishirikishe, tufanye wote, ama nilifanye, ama nilijue kwamba lipo, unakuta anakaa pembeni. Kwa hiyo wapo marafiki kabisa ambao wamejikita katika kutotaka wenzao wafanikiwe, wanataka kama ni mafanikio yao ni wao peke yao. Kwa hiyo mtu ambaye nia yake moyoni sio wewe kukuona ukipiga hatua, huwezi ukasema ni rafiki ambaye atakupeleka katika maendeleo. Kwa hiyo muhimu sana kuchunguza, kuangalia huyu ana nia gani na mimi. Lakini vile vile kuna baadhi ya marafiki ambao anataka akija kwenye maisha yako, ile ile nia ya kutotaka wewe kufanikiwa, yeye kazi yake ni kukuzubaisha na mambo ambayo sio ya maana. Yaani ikifika kwa mfano kama ni muda wa kwenda kula bata, yaani yeye ndo anakushirikisha kwa nguvu kweli kweli. Kama ni unywaji wa pombe mpaka usiku wa manane na kufanya ufujaji wa fedha, hayo ndo mambo ambayo atakushirikisha kwa karibu kweli kweli. Yaani mtakuwa marafiki kweli kweli. Lakini yeye anakuwa na ujanja wake sasa pembeni, kwamba huyu mimi nampotezea, namuelekezea akili yake ibezi tu kwenye starehe, ila kwenye mambo ya maana huko siko. Ila yeye binafsi mambo ya maana anayafanya. Huyo ni mojawapo pia ya rafiki ambaye unatakiwa kumuepuka sana. Yaani yeye yuko katika kuhakikisha kwamba mnafanya starehe, mnafanya ufujaji wa fedha, mnafanya mambo ambayo ni ya hovyo, mambo ambayo hayana maana, ambayo ni ya kupoteza muda, ambayo hayaleti tija kwa ujumla kwenye maisha ya mhusika. Hayo ndio unakuta anakutia nayo moyo na kushirikiana kwa karibu. Lakini yeye pembeni ana mambo yake, ana miradi yake, ana mipango yake, ila wewe huku unakuja unajikuta uko tu katika mlengo wa kufanya vitu ambavyo ni vya kupoteza muda. Kwa rafiki wa aina hiyo pia ni lazima kuwa mwangalifu naye sana. Maana mwisho wa siku maisha ni ya wewe mwenyewe mhusika. Wewe ukikubali kuanza kupelekeshwa na rafiki, ukashindwa kujua kwamba wewe ni mtu mzima, unatakiwa kujisimamia maisha yako wewe mwenyewe, na kwamba rafiki ni mtu wa ziada kwenye maisha yako, ila msimamizi namba moja wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Ukishindwa kutambua hilo, manake ni kwamba wewe mwenyewe ndio umetoa hiyo fursa kwa hiyo rafiki kuharibu maisha yako. Kuna marafiki ambao pia wanakuja kwenye maisha ya mtu katika kutaka kumcontrol kwenye masuala yake ya kifamilia. Yaani rafiki yule ambaye anataka atakachokisema yeye kwako wewe ndio ukifanye. Sio kushauri, Yaani amejipa nguvu na mamlaka makubwa juu yako wewe kama rafiki yake, ya kuwa na usemi wa mwisho ambao mwisho wa siku unakuwa ni negative. Ni ule ambao hauna maendeleo. Ni ule ambao hauna maendeleo. Kwa mfano, kuna watu wengi sana wamekorofishana na familia zao, wake zao, au hata waume zao, kutokana na masuala ya marafiki. Yaani mume anaona kabisa huu rafiki wa mke wangu, naona kabisa mwenendo wake anavyoenda naye na ushauri anaompa na mambo ambayo wanashirikishana na kuyafanya ni mambo ambayo hayaleti tija, hayaongezi thamani kwenye maisha yetu. Zaidi ya hapo naona tu wanazidi, yani labda mke wangu anazidi kwenda kinyume, ama kwenda tofauti, au katika familia kunakuwa kuna upotevu wa fedha kwa sababu mambo ambayo labda wanawekeza hayatekelezeki, hayawi vizuri, unaona. Lakini unakuta yule rafiki yeye anakuwa tayari yani amejipa nafasi kubwa, na ndio unakuta yeye ndo anasikilizwa kuliko mume, yeye ndo anasikilizwa kuliko mke, yeye ndo anasikilizwa kuliko ndugu wa familia kwenye mambo ya msingi kabisa ya maisha. Sasa kama mtu hajitambui, ni rahisi sana kuangamia chini ya rafiki wa namna hii, kwa sababu yeye anakuwa ndo amemwamini kwa 100% kuliko mume wake, kuliko mke wake, kuliko ndugu zake. Anakuwa amemwachia jukumu la kumuongoza, lakini anamuongoza kwa namna ambayo ni ya kwenda kusikokuwa na tija, kusikoleta maendeleo wala kusikoleta thamani kwenye maisha. Kwa hiyo rafiki wa namna hii ni vyema ukagutuka mapema. Mimi siku zote naamini katika familia. Rafiki anaweza akaja akapita. Marafiki watu wanabadilisha. Kuna marafiki pia ambao ni wa msimu, anakuja kwa sababu fulani, sababu imeisha, anaondoka. Na kuna wengine Mungu anawatuma kwa kusudi fulani kwenye wakati husika wa mtu. Kusudi hilo linapoisha, basi yule mtu anaondoka kwenye maisha ya yule muhusika. Ni kitu cha kawaida, lakini familia inabaki pale pale. Kwa hiyo isifike mahali ukataka kuharibu maisha yako, ukataka kuharibu familia yako, ukataka kuharibu mipango mizuri ya maendeleo ya familia kwa sababu ya kutaka kumuentertain rafiki kupita kiasi, kutaka kumfanya rafiki yani ndio awe mwenye nafasi kubwa iliyopitiliza kwenye maisha ya mtu. Rafiki ana umuhimu wake na familia ina umuhimu wake. Kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa kama ni ushauri, mtu atoe ushauri. Lakini isifike kwamba yani ndo muamrishaji wa mwisho, yeye ndo muamuzi wa mwisho, yani yeye ndo kila kitu, na bila hata kutafakari kwamba huu ushauri anaotoa au hizo amri anazozitoa zinaleta athari gani kwenye maisha ya muhusika. Ni kitu cha muhimu sana sana kuzingatia. Kuna hao marafiki ambao kazi yao ni kuja kwa mtu kwa sababu ya kumtumia. Nafikiri tumeshakutana nao au tumeshaona mifano. Yaani kuna mtu anakuja kwako na kujifanya ni rafiki yako mkubwa sana, yaani anajenga mahusiano ya kirafiki makubwa sana kiasi kwamba unamwamini, unampenda, unamthamini, unamjali na anafaidi pia matunda ya kuwa rafiki yako. Lakini ukweli ni kwamba amekuja kwa ajili ya fursa fulani ambayo amekuona. Nikitoa mfano, kuna viongozi wengi ambao huwa wanapata marafiki kwa sababu tu wamekuwa viongozi au kwa sababu tu wameshika nafasi fulani. Na sio tu viongozi, hata vyeo kazini au maisha mtu yamebadilika, ametajirika labda, amekuwa mfanyabiashara mkubwa, anajiweza kifedha na kadhalika. Marafiki wanaanza kuongezeka. Hakuna tajiri yoyote ambaye aliwahi kupungukiwa marafiki, hayupo. Au hakuna mtu yoyote mwenye nafasi ya kiuongozi ambaye amewahi kupungukiwa marafiki, labda yeye mwenyewe asiwatake. Kwa hiyo kuna wale marafiki ambao ni marafiki ambao wanataka wakutumie tu kwa fursa ambayo wewe uko nayo wakati huo. Sasa usipokuwa makini ukajua kwamba Natakiwa kutofautisha. Kuna marafiki wa cheo, kuna marafiki wa nafasi, kuna marafiki wa mafanikio, kuna marafiki wa fursa na kuna marafiki wa kweli. Shindwa kutofautisha hapo, mwisho wa siku unajikuta katika changamoto, kwa sababu utaacha wale marafiki wa kweli ukajali hao marafiki ambao ni wa fursa. Kama umejifunza chochote kupitia video hii, tafadhali naomba usubscribe kwenye channel hii, like hii video, share. Nitafurahi sana kuona pia comment yako, na mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio.